Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Waziri wa usafirishaji wa Urusi Roman Starovoit amepatikana akiwa amekufa muda mchache baada ya kuondolewa kwenye wadhifa wake na rais wa Urusi Vladimir Putin. Tume ya uchunguzi ya Urusi ilithibitisha Jumatatu kuwa mwili wa Starovoit ulipatikana ndani ya gari binafsi katika mkoa wa Moscow akiwa na majeraha ya risasi. Toleo kuu linalochunguzwa ni kujiua, alibainisha msemaji wa tume ya uchunguzi ya Urusi. Mwili wa Starovoit ulipatikana ndani ya gari aina ya Tesla karibu na hifadhi ya Melavich huko katika eneo la Odintsovo pembezoni mwa mji wa Moscow majira ya saa 9 mchana kwa saa za eneo hilo, kulingana na vyombo vya habari. Bunduki ya aina ya Makarov aliyokuwa ametunukiwa kama tuzo ilipatikana upande wake. Kabla ya kuwa waziri wa usafirishaji, Starovoit alihudumu kama gavana wa mkoa wa Kursk. Chanzo kimoja kilieleza kuwa uchunguzi dhidi yake ulikuwa unatarajiwa kuanza kwa madai ya kujipatia pesa kwa njia haramu zinazoelekezwa kwenye ujenzi wa miundombinu ya ulinzi katika mkoa huo kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2024, kipindi alipokuwa akiongoza. Chanzo hicho kilidai kuwa Starovoit angeweza kutekwa na maafisa wa uchunguzi Jumatatu jioni na kuhojiwa akiwa anakabiliwa na mashtaka ya wizi wa mamilioni ya rubles. Itakumbukwa kuwa Ukraine ilianzisha uvamizi mkubwa katika mkoa wa Kursk mnamo mwezi Agosti mwaka 2024, ambapo maafisa wa Kiev walitangaza kuwa ilikuwa ni pigo kwa Urusi. Hata hivyo, majeshi ya Urusi yalipata udhibiti haraka na majeshi ya Ukraine yakaondolewa kabisa mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu. Starovoit alibadilishana na naibu wake wa zamani Andrei Nikitin kama waziri wa muda wa usafirishaji. Nikitin, ambaye alikuwa gavana wa mkoa wa Novgorod, aliteuliwa kama naibu wa usafirishaji mnamo Februari mwaka 2025 na alikuwa akisimamia shughuli za mabadiliko ya kiteknolojia, uhamasishaji wa taarifa pamoja na uendeshaji wa mfumo wa usafirishaji wa kitaifa.